Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Zetu kufanya kitu kama hiki. Kinatupa nafasi sisi watengeneza filamu kuonyesha kazi zetu kwa Watanzania, lakini pia ni ajira. Unaona kama hizi ni tamthilia 4, ina maana kwenye kila tamthilia kama imeajiri watu 50 au zaidi, unaweza kuona ni familia ngapi zimebenefit kutokana na project hii. Kwa hiyo niwashukuru sana sinema zetu pamoja na Azam kwa ujumla, na nadhani huu ni mwanzo mzuri, na wasiache, waendelee miaka na miaka, yani iwe sasa ni mwendelezo wa kuona tamthilia za Kiswahili.
Sawa, labda kwa nyinyi, yani najaribu kuongelea kwa upande wenu kwa sababu kidogo filamu kipindi cha nyuma hapo ilijaribu kuachwa pembeni kidogo. Unahisi hii picha hii kwako wewe kwa ujumla inakuonyesha nini katika kazi yako ya uigizaji?
Ni picha kubwa sana. Ni picha kubwa sana na picha muhimu sana, na ndio maana niko hapa. Tulikuwa tunahitaji kuona vitu kama hivi, na nadhani hata watazamaji wengi walikuwa wanalalamika kwenye sinema zetu kwamba wanaona vitu vile vile vya zamani kila siku, wamechoka. Na ndio maana hata sinema zetu nadhani wamesikia malalamiko na wamefanya mabadiliko hayo kuleta tamthilia mpya mbele yao. Na nadhani kama wameanza hivi basi waelekeze nguvu pia hata kwenye filamu. Tunahitaji filamu mpya nyingi pia kutazama.
Na ndio ilikuwa swali langu, nitaka kujua kwamba wasanii wengi sana sasa hivi mmekuwa mkielekeza nguvu kwenye tamthilia na sio filamu. Na kipindi cha nyuma hapo ilionekana filamu kama zilikuwa zinawabeba kwa sababu mlikuwa mnatengeneza filamu moja unakuta mtu umeenda kwa Muhindi unapiga mshiko mnene. Sasa kwa staili hii kama itaendelea hivi, Azam nao wakabeba tu swala la tamthilia, huoni kama labda ndio wanaenda kupoteza kabisa swala la filamu?
Hapana, sisi hapa mwisho wa siku hii ni showbiz. Mwisho wa siku watu wanafanya hivi ili wapate pesa, na watu wanaangalia pia mwelekeo. Si ilikuwa taarabu hapa? Si ilikuwa bendi hapa? Sasa hivi vipi? Mpaka Nyoshe Sadata anaimba Bongo Flava. Kwa hiyo mtu unaangalia mwelekeo uko wapi? Sasa hivi ni mwelekeo wa series ambapo watu wanaona wanatengeneza hela, why not? Sababu series na filamu the same thing, kwa sababu filamu ni fupi, inaanza inaisha, series inaendelea. Hata duniani sasa hivi ukiangalia hata Netflix wapi, unaona kitu kikubwa kinachobeba mitandao hiyo ni tamthilia. Watu wanapenda tamthilia, kwa hiyo mwelekeo umeenda huko, sio kitu kibaya. Japo pia tunahitaji kuwekeza katika filamu.
Ilikuwa inasemekana kwamba labda wasanii wa filamu waliishusha filamu yenyewe kutokana na jinsi ambavyo maisha yao walianza kuishi kipindi hicho. Walikuwa wanaishi maisha ya uigizaji zaidi, yani walikuwa wanatoka kwenye maisha ya uhalisia ya kawaida. Sasa kwa staili hii ambapo mnaelekea kwamba unaonekana ni mwanga mzuri, lakini mwisho wa siku wewe unahisi watu kwa maana waigizaji wenzio watabadilika na kuanza kuishi maisha halisi mwisho wa siku, kwamba wafanye wapenzi wao waweze kuona sasa kwamba mwelekeo unaenda kuzuri.
Kwanza siamini kama hiyo ndo sababu ambayo imeishusha filamu. Anyway, huo ni mtazamo wako na mtazamo wa watu wengine, lakini umeongea point nzuri sana kwamba ni kazi yetu sisi watengeneza filamu na wasanii kwa ujumla ku make sure kwamba tunafanya kazi nzuri. Sasa hivi tumepata second chance, hatutakiwi kuichezea. Kwa hiyo nafasi ambayo tumeipata tutengeneze vitu vizuri kwamba watu wawe na hamu ya kutuangalia na kununua kazi zetu. Sio tumepewa nafasi alafu tena tunarudi kule kule tulipotoka kufanya kazi mbovu. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuonyesha, mimi naona na waomba watu wakilishe vyema, wafanye kazi nzuri, na si wengine uko nje tufikiriwe kufanya kazi.
Usiondoke kidogo, bado tunamalizia kidogo. Wewe ni mwigizaji wa siku nyingi sana na umeigiza vitu vingi na umekuwa role model wa watu wengi sana kwenye swala hili la uigizaji. Lakini tuangalia, ukirudi kwenye familia yako tunaona mwanao kachepuka, yani kaenda kwenye swala la music entertainment. Labda support yako ilikuwaje, lakini baada ya kukuletea hili wazo kama mama,
No, Sonia ni msanii. Naweza nikasema hivyo, ni msanii. Ni msanii kwa maana kwamba anaigiza, ameanza kuigiza toka mdogo sana, ameigiza filamu na Kanumba kama mbili, ameigiza filamu na mimi mwenyewe. Ameigiza filamu kadhaa wakati bado yuko mdogo. Lakini pia na kuna filamu nyingine ambayo ameigiza itatoka mwaka huu inaitwa Subira. Lakini pia kwenye mziki ana kipaji, Mungu amemjalia sauti ya kuimba. Kwa hiyo ni package ya msanii. Kwa hiyo na mimi kama mama msanii ambaye napenda sanaa, namsupport kwa asilimia zote kwa kile kitu ambacho anakifanya.
unaziona wapi ndoto zake labda baada ya miaka miwili mitatu?
Unapoona kama atabezi kwenye swala la music zaidi, na music unavyojua show zake zinakuwa ni nyingi zaidi, unahuisi kama labda litamtoa njiani?
Sidhani kama itamtoa kokote kule, kwa sababu ni mtu ambaye ni binti ambaye anajitambua, na nashukuru Mungu pia amepata mzazi na familia ambayo tunajitambua. Kwa hiyo tutamsimamia kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake, anatimiza masomo yake na vile ambavyo amepanga na Mungu ambavyo amempangia. Kwa hiyo tumuombee tu amalize shule yake vizuri. Huko mbele tutajua kama atafanya filamu, kama atafanya mziki, kama atafanya udaktari, kama atafanya nini, chochote kile ambacho atataka kufanya ambacho ni kizuri na mimi naona ni kizuri, kama mzazi nitamsupport kwa 100%.
Kasha kudokeza labda kitu kipya kinachokuja?
Subiri utaona.
Asante.
Asante.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677 066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.